Kama kuna siku ambayo Zuchu hatoweza kuisahau maishani mwake ni hii siku maalum kwa ajili ya baby shower. So watu wengi sana waliweza kufurika, wageni waliitika mwaliko, hapakuwa na pa kuweka mguu. Ukisikia hivyo ujue kwamba jambo lilikuwa limewaka kweli kweli, halikupooza. Yani kwa brandi na ukubwa wa Zuchu uliweza kupata mwitiko wa kweli. Tuliweza kuona watu mashuhuri mbalimbali wakiweza kuhudhuria pale, waume kwa wanawake, lakini pia baadhi ya watu wazito waliweza kuwasili pia. Hii ni heshima na ishara kubwa ya kwamba Zuchu ana big love sana mtaani. So mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini mojawapo ya majambo ambayo yameweza ku make headlines siku ya Zuchu ya baby shower ni baada ya mama yake na Zuchu kuweza kufunguka na kuachana wale watu wabaya wao wambea pamoja na wanafiki wote hadharani, kuambia kwamba walidhani Zuchu atafeli kwenye mahusiano yake, walidhani hatofika popote pale, lakini anachowaambia kwamba watashindwa na hawatofanikiwa hata siku moja. Lakini kubwa kuliko ni kwamba amesema wamefanikiwa kuwafunga midomo wale wote waliokuwa wakileta porojo porojo kwenye mahusiano ya mtoto wake, na wengi ambao walikuwa wanaipinga ndoa ya Diamond na Zuchu, na pengine Zuchu alipoendelea kushikilia misimamo yake na kung'ang'ania, walimuita majina mbalimbali ambayo hayakuwa na kichwa wala miguu, wengine wakimuita king'ang'a, wengine wakimuita amekuwa analazimisha kwa Diamond, lakini end of the day akawaonyesha kwamba kile ambacho Zuchu alikuwa aking'ang'ania ndio hiki sasa. Ameweza kupata ujauzito na muda si mrefu wanatarajia kuweza kupata mtoto, kwamba panapo majaliwa Zuchu ataenda kujifungua mtoto wa kike. Hii ni kutokana na majibu ya kisayansi na kidaktari, kwa sababu sasa hivi tuko katika dunia ambayo kila kitu bwana kimekuwa kinarahisishwa. So hivi ndivyo ambavyo Zuchu ameweza kusherehekea siku yake pamoja na mama yake.